Now, after close to 2 weeks of political calm, the drumbeats for the BBI report have now resurfaced, with politicians voicing their conflicting views on the report. Leaders in Kericho have today called on the church to be fully involved even as they agitate for sincerity in the dialogue process. Ibrahim Karanja has filed that story.
Leaders who converged in Kericho for the installation ceremony of Bishop Alfred Rotich as the new bishop for the Catholic Diocese of Kericho continued with their push for an all-inclusive and Wanjiku-centered report that will focus on unity, devoid of selfish political interests.
Na tumeamua ya kwamba tutajenga daraja ya urafiki na undugu na umoja wa taifa letu la Kenya. Kila mwananchi katika taifa hii ajue ya kwamba ako na haki. Na katika safari hiyo tunataka tusiweke mambo ya ubinafsi na tuwe na ukweli.
The level of dishonesty and deceit within our nation, and especially within leadership, is rising to a shocking level. And there seems to be no voice strong enough kutuambia hapa tunadanganyana.
Yet again, talks of a possible creation of an expanded executive, as has been largely touted, playing out amongst leaders, with the deputy president choosing to ignore the subject. His allies, however, did not hesitate to critique how the BBI popularization meetings have been conducted.
Kwa sasa tunazungumza kuhusu Building Bridges Initiative. The truth of the matter is that we are burning bridges. And we are lying to ourselves as a nation. Nobody is willing to tell the truth that tunadanganyana, tunaunda madaraja ili hali sisi tunabomoa madaraja.
Hii conversation tuko nayo ikuwe devoid ya personal interest. Sisi wanasiasa tusiende kujiwekea viti yenye tunajitakia. Ikuwe ni mkutano yenye itaeneza injili ya kuhakikisha hatutakuwa huko na vitisho, kwa sababu kuna viongozi wengine sasa wametishwa, ukisema maoni mengine utafanyiwa hii, utafanyia hii.
Kama kazi itagawiwa huko juu, Deputy President, hata wewe chukua moja. Kama watu watagawanya usikae chini, hata wewe chukua kiti moja kubwa. Hakuna kiti ya mtu ambaye ati ni ya huyu ama huyu. Hata wewe chukua kiti, lakini tusilete mambo mabaya katika taifa letu. Tuweke usawa, tuweke umoja, tuunganishe nchi yetu.
With the next major BBI rally set to take place in Meru on the 29th of February, and with allies of the deputy president hinting at a possible attendance by the second in command, the curtains have certainly been raised, pundits waiting to see how things will pan out.
Katika mjadala huo, kila maoni itasikizwa. Hakuna mtu atashurutishwa, hakuna mtu atatishwa. Kila mtu ako na huru ya kutoa maoni yake, kwa sababu maoni ya kila Mkenya ni ya muhimu.
Meanwhile, while speaking in Busia County, ODM leader Raila Odinga insisted that the BBI rallies must continue to March 2020, after which it will culminate to a referendum. Ibrahim Karanja, KTN News.
Now,